Maombi yenye matokeo ndio somo ambalo ninalifundisha kwa muda huu ambao tunao. Maombi yenye matokeo. Kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari ule wa 6, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Maombi yenye matokeo ndiyo somo letu la siku ya leo. Maandiko ni Wafilipi 4 mstari ule wa 6, na maandiko mengine nitakuwa nakwambia kwa kadri unavyoendelea na somo. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Anaposema usijisumbue kwa neno lolote, maana yake usijipe taabu kwa chochote, liwe ni jambo ama hali fulani, iwe ni mtu ama chochote kile. Anasema usijisumbue. Maana yake usitumie nguvu yako, usitumie uweza wako, usitumie akili zako, usitumie chochote, lakini katika kila jambo kwa kusali na kuomba. Kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo yako mambo ambayo katika maisha yako yanakusumbua na wewe umejiingiza kwenye kusumbuka. Umekuwa ni mtu ambaye unatabika na kuhangaika kwa sababu ya mambo ambayo unayapitia kwenye maisha yako. Lakini Mungu anasemaje? Usifanye hayo masumbufu. Anasema usijisumbue. Mungu anasema usijisumbue kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo yamkini uko hapa lakini kuna jambo linakusumbua, linakutabisha. Moyo wako hauna amani, moyo wako hauna furaha, akili yako imekosa utulivu. Lakini jambo lile lile Mungu anataka ulibebe lizima lizima, halafu ulipeleke mbele zake, na Bwana akalitatue jambo lako hilo hilo. Bwana asifiwe sana. Anatuambia Mungu ya kwamba tubebe fadhaa zetu tumpelekee, lakini pia tubebe mambo yetu tumpelekee. Beba shida zako, nenda kwa Mungu kamwambie habari ya zile shida, na Bwana unayemwambia atakusaidia yeye. Kwa hiyo maombi yenye matokeo yanaanza na kujua kwamba mimi ni mwanadamu ambaye sitakiwi kujisumbua kwa nguvu zangu. Nina Mungu anayeweza kunisaidia, nina Mungu anayeweza kunipatia, nina Mungu anayeweza kunipa majibu, nina Mungu anayeweza kufungua mlango, nina Mungu anayeweza kunitokea na kunipa ahueni ya taabu yangu. Wengi sana katika maisha yetu tuna hali ya kubeba ile mizigo kana kwamba tuko peke yetu. Mtu anabeba mzigo, inafika sehemu ule mzigo unamuelemea, unakuwa mzito. Na ule uzito wa mzigo sio kwamba unamfanya mtu aendelee kufurahi na kufurahia. Ule uzito wa mzigo ule unamfanya mtu aendelee kupungua kwenye viwango vya kimungu. Kwa hiyo viwango vya kimungu wakati mwingine vinapunguzwa na mizigo mizito aliyobeba mtu. Inafika sehemu hata unapoomba mbele za Mungu hauoni ule mpenyo wa moja kwa moja wa wingu la Mungu. Kwa sababu gani? Una mizigo umebeba, na ile mizigo imekuwa ukingo, umekuwa kizuizi, imekuwa ukuta wa kumwona Mungu, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna mizigo umebeba. Mungu anasema leteni ile mizigo. Bwana asifiwe sana. Leteni zile tabu, leteni yale masumbufu, leteni kule kuelemewa kwenu, halafu mtwike yeye, halafu yeye atachukua zile fadhaa zako, halafu anakupa amani, anakupa furaha, anakupa kicheko. Kwa hiyo usiwe miongoni mwa watu ambao wanajisumbua, uwe miongoni mwa watu ambao katika kila jambo wanamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuita kuwa rafiki. Anasema siwaiti ninyi watumwa, watu ambao mmeniamini, ninawaita ninyi rafiki, kwa sababu rafiki anajua yote alionayo bwana wake, anajua yote alionayo rafiki yake, na ninyi mmekuwa si watumwa bali rafiki. Kwa hiyo Yesu kama rafiki anataka masumbufu yako, hayo ndio mpelekee, hayo ndio mwambie, hayo ndio mtwike. Yale masumbufu, yale mateso ya moyo yabebe mazima mazima tunapoenda katika ya maombi, halafu mpelekee yeye, halafu yeye akupe furaha.
Yeye akupe amani, akupe utulivu, akupe majawabu ya mambo magumu. Kuna mambo ni mazito magumu sana ambayo unapoyawaza unajikuta uwezi. Lakini Mungu anayataka hayo magumu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anaposhuka kukusaidia, anashukaga na kusaidia, halafu baada ya kukusaidia anakuachia marupurupu ambayo ni furaha pamoja na utukufu. Watu wanaanza kushangaa. Bwana asifiwe sana. Wanaanza kushangaa, imekuwaje mpendwa? Wewe unajibu tu ni Bwana. Haleluya. Kwani kwa sababu Bwana amekusaidia na Bwana amekutokea. Kwa hiyo Mungu anakuambia usijisumbue katika lolote, bali katika kila jambo usali, uombe, ushukuru. Bwana asifiwe sana. Usali, uombe, ushukuru. Kuna mambo yanakuja katika maisha yetu, lakini yanaondolewa kwenye maisha yetu tunaposhukuru. Iko nguvu kubwa kwenye kushukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unapita pagumu sana, lakini badala ya kujisumbua kuomba, unaweza tu kumshukuru Mungu. Lazima ujifunze kwenye maisha yangu, je, kila jambo linapaswa nilipeleke kwa Mungu kwa kuomba ama kwa kusali? Hapana. Kuna mambo mengine unatakiwa yainue umshukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru. Bwana asifiwe sana. Utafute mazuri ya Mungu, umshukuru Mungu. Kwa nini? Shukrani inautifuaga moyo wa Mungu na inaupa ule moyo wa Mungu kicheko. Na ule moyo wa Mungu kishapewa kicheko kwa shukrani, Bwana anatenda yote yanayokuzunguka kwa ubaya, kwa sababu unamtambua na unamshukuru na unajua yeye ndiye Mungu. Kwa kuna mambo ambayo tunabeba kwa Mungu, lakini tunabeba kwa Mungu si kwa kuomba, tunabeba kwa Mungu kwa kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Ifike sehemu ujifunze kumshukuru Mungu. Na ifike sehemu ujifunze kumshukuru Mungu. Si kwa sababu katenda, kuna mambo hajatenda, lakini anataka umshukuru. Na unapomshukuru anakutendea zaidi ya kila ambacho ungeweza kuomba na usitendewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mazingira ya maisha yako yasiondoe moyo wa shukrani kwa Mungu. Hali yako isiondoe moyo wa shukrani mbele za Mungu, kwa sababu yeye anabaki Mungu, anadumu kuwa Mungu na atadumu kutukuzwa pamoja na changamoto zetu. Yeye anabaki Mungu wa kuinuliwa na kutukuzwa na kupewa heshima. Haleluya. Jambo la kwanza nataka ujue ya kwamba hakuna jambo la kumshinda Mungu. Kumbuka siku zote kwenye maisha yako, unapotembea, unapokaa, unapokuwa kwenye mahesabu yako ya biashara, lazima ujue hakuna jambo la kumshinda Mungu. Unajiuliza, hivi hii hasara niliyopata leo, je, kulikuwa na mkono wa chuma ulete au kulikuwa ni hakunaga chuma ulete kwenye maduka ya watumishi wa Mungu, lakini kuna mambo Mungu huruhusu kwa kusudi lake, na kila anayetambua Mungu kwenye maisha yake anapataga mema. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu wanaamua kusema, jamani biashara hii ngongona hii itatua, kila siku na hesabu hakuna faida. Tuko pamoja pendwa, eh? Tuko pamoja. Umekosa utulivu, umekosa kutulia, alafu Mungu akwambie hasara yako unayoipata inatokana na hiki hapa. Kwa hiyo kila mmoja ambaye moyo wake utashikamana na Mungu, ambaye anajua kabisa kwamba Mungu ni Mungu ambaye yeye ni Mungu asiyeweza kushindwa na lolote, huyo mtu wa Mungu atajaa maisha yake shukrani. Na akijaa maisha yake shukrani, anamwachia Mungu uwanja wa kumfunulia siri zilizofichika. Bwana asifiwe sana. Mimi siamini katika duka la mtu aliyeokoka kwamba mkono wa chuma ulete unaweza ukaingia. Inatakiwa ifike sehemu sisi tuamini ya kwamba hakuna adui wa kunigusa ambaye Mungu wangu hajamruhusu. Tuko pamoja pendwa, eh?
Yaani wewe umezingirwa na nguvu za Mungu, unalindwa, kuna ukuta mkubwa wa wewe na vitu vyako. Shetani anamwambia Ayubu, wewe huyo mtu umemlinda, umemfunika, vitu vyako umevizingira. Maana kumbe Ayubu alikuwa anatafuta kuvipiga vitu vya Ayubu, na ni shetani anatafuta kupiga vile vitu vya Ayubu, lakini anakuta ukuta umezunguka pande zote. Na baada hapo anaenda kuvipiga kwa sababu Mungu wa Ayubu karuhusu Ayubu aguswe. Na wewe kama mtoto wa Mungu lazima ujue lolote inalonikuta kwenye maisha yangu Bwana ameruhusu niguswe. Na kama Bwana ameruhusu niguswe, kuna jambo zuri ambalo silielewi, ambalo inatakiwa nitege sikio nilisikie. Hilo jambo ni nini Mungu anataka? Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo kila jambo gumu nalokutana nalo, mahesabu yako na funga hayaeleweki, kuna sauti ya Mungu anataka umsikilize. Sisi kama kanisa, baada ya kuwa tumeangukiwa na jengo letu, tulikaa tukasema, yani hatuamini kwanza tu, jengo lilivyoanguka hatuamini kama ni shetani kaangusha jambo hilo. Ni la kwanza. Wanasema jamani ushetani, watu wengine jamani, watu wa Ng'ong'ona acheni kabisa. Ng'ong'ona hapa unapojenga jipange. Akasema watu hawa wapuuzi hawa. Ina maana wanataka kusema sasa wachawi na waganga ni wakubwa kuliko Mungu wetu. Kaambia hili jengo alijangushwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Hili jengo kaangusha mwenye jengo mwenyewe. Hakuna shetani mwenye uwezo wa kugusa hata kidole kwenye kanisa la Mungu akabaki salama. Maana Mungu alisema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Haleluya. Kwa tukakaa baraza tukaambiana hivi ni nini Mungu anataka. Tukasema Mungu ameona jengo ni dogo, ni finyu, hicho ni cha kwanza. Pengine amesema tupanue, na pa kupanua ni wapi? Ameangusha upana mapo linaweza likapanuka. Tuko pamoja eh? Jambo la pili, inawezekana Mungu anataka tununue kiwanja tukayaweka pale. Tuna mawili eh. La muhimu zaidi ni lipi? Kiwanja. Baada hapo Mungu akakubali. Bwana asifiwe sana. Leo tuna kiwanja, lakini kilianzia kwenye jambo gumu sana. Jaribu ambalo ukilibeba kama jaribu unalia, jamani jamani tumedondokewa jengo na watangaziwa jengo limedondoka, washirika wenyewe analia, jamani mchungaji, shetani huyu, tuliona kama ka upepo, na watu wanaanza mimi niliona kwenye ule upepo kuna giza nene, alafu kwenye ile giza kulikuwa kama mtu anabembea hivi. Yaani watu wanaanza kukuza mambo. Bwana asifiwe sana. Shetani ukimtafuta anapatikana popote. Yaani shetani hata hapa saizi ukianza kujishtukia tu kwamba naona kabisa hapa kuna uwepo wa shetani, anaanza kutokea pale. Na unaanza kujikuta nywele kama zinasisimka. Shetani umeshamuumba tayari. Na unaweza ukawa unatembea kama unataka kuanguka, shetani umeshamtengeneza. Hebu tembea kama jasiri mwana wa Mungu ambaye Mungu wako hashindwi na lolote. Haleluya. Kitabu cha Yeremia 32:27. Yeremia 32:27. Kwenye pointi ya kwanza ya kwamba hakuna jambo la kumshinda Mungu. Tembea kwenye maisha yako ukijua hakuna jambo la kumshinda Mungu. Bwana asifiwe. Anasema tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa Mungu anamuuliza mwanadamu, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Yamkini wewe unayejiuliza leo ungesema, hasa Mungu wewe ulisema ni Mungu wa wote wenye mikono, tazama mimi mkono mmoja sina, ndio maana. Ungesema Mungu wewe ulisema ni Mungu wa wote wenye miguu, tazama mimi miguu sina. Anasema maadamu na kiwiliwili. Bwana asifiwe sana. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Baada hapo anakuuliza, je, liko jambo gumu la kunishinda? Liko jambo gumu ambalo nimekwambia usijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kila jambo kwa kufunga na kusali pamoja na kushukuru. Je, anakuuliza sasa, je, liko jambo la kunishinda? Liko jambo ambalo naona haitakiwi unitwike, haitakiwi unipe, haitakiwi uniombe? Je, liko jambo lolote gumu?
Jibu ni kwamba hakuna jambo gumu. Bwana asifiwe sana. Ukienda mbele za Mungu ukamwambia Bwana niinue, Bwana anakwenda kukuinua kwa jina la Yesu. Ukienda mbele za Mungu ukamwambia wewe ni Mungu umeniita nitumie, Bwana atakutumia kwa jina la Yesu. Ukienda mbele za Mungu ukamwambia Bwana umenipa biashara hii, ninaomba ibariki, yeye ataibariki biashara yako. Ukienda mbele za Mungu ukamwambia wewe ni Bwana uliyenipa watoto hao walinde, Bwana atawalinda watoto wako. Ukienda mbele za Bwana ukamwambia wewe ndiye uliyenipa mume huyu, naomba mume huyu mlinde, Bwana atatenda na wewe utamtukuza. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Yeye ni Mungu aliye hai na hakuna jambo gumu lolote la kumshinda Mungu. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7. Mungu anakuambia omba lolote, ombeni nanyi mtapewa. Anakuambia habari ya kuomba, anaambia sema omba, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni maneno Bwana anasema. Tuendelee mstari wa 8. Anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo kumbe Bwana anataka wewe uombe. Hakuna jambo la kumshinda Bwana. Umebaki unalalamika kwenye hali yako ni kwa sababu bado hujachukua hatua. Umebaki unalia kwenye changamoto yako ni kwa sababu bado hujachukua hatua. Lakini ifike sehemu ubebe fadhaa zako, ubebe mateso yako, ubebe huzuni yako, ubebe machungu yako, ubebe maumivu yako, halafu ukamtwike Yesu, umwambie Bwana tokea, umwambie Bwana nisaidie, umwambie Bwana nionekanie, umwambie Bwana nipe, na Bwana atakupa na wewe utaona Mungu amekupa. Kwa hiyo omba mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sehemu nyingine Yesu anaambia hata sasa mjaomba, ombeni lolote nanyi mtapewa na furaha yenu itakuwa timilifu. Kwa kumbe upaji wa Mungu unatupa furaha timilifu kwenye maisha yetu. Na kila mtu ambaye amepungukiwa chochote, furaha timilifu moyoni mwake haipo. Kwa hiyo uwe miongoni mwa wale ambao wanapokea majibu yao kwa Mungu na wamejawa na furaha timilifu. Bwana akupe furaha timilifu kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, Mungu anajibu maombi yetu. Tunapoendelea na hili somo ambalo linasema kwa habari ya maombi yenye matokeo, lazima ujue kabisa kwamba Mungu huyu ni Mungu ambaye anajibu maombi yetu. Kitabu kile cha Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa nini Bwana anatumia neno hili? Kwa sababu kwa kila changamoto kuna mambo yamefichika, kwa kila jaribu kuna mambo yamefichika, kuna taarifa uzijui. Ndipo Bwana anaposema uniite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa sababu kwa kila changamoto kuna sababu ya changamoto, na kwa kila shida kuna sababu ya shida, na kwa kila upinzani kuna sababu ya upinzani, ambayo wakati mwingine lazima sababu iondolewe ndipo kusudi litimie. Lazima sababu iondolewe ndio majibu yapatikane. Unapomwita Bwana anashughulika na tatizo na anang'oa mzizi wa tatizo, na Bwana anakupa furaha. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Bwana anataka umuite, na unapomuita anasema atakuitikia. Haleluya. Atakuonyesha. Atakuonyesha nini kimefichika nyuma shida yako. Atakuonyesha nini kinasababisha mateso yako. Atakuonyesha nini kinasababisha mkeo abadilike. Atakuonyesha nini kinasababisha kazini uinukiwe. Atakuonyesha nini kinasababisha ukose furaha. Atakuonyesha, kwa sababu unapomuita anaitika. Tunaenda kwenye wiki la kumuita Bwana aitikae, na tunapomuita Bwana tuna hakika anajibu, tuna hakika anatenda, tuna hakika anatusaidia, na Bwana atatusaidia na sisi tutamshangilia. Mpe tena Yesu makofi mengi sana. Jambo la tatu, Mungu Atakuokoa kwa njia ya maombi. Zaburi ya 50:15. Mungu atakuokoa kwa njia ya maombi. Anasema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa yamkini uko hapa lakini unapitia mateso fulani. Na mateso wakati mwingine yanaweza asiwe yamesababishwa na mazingira yanayokuzunguka. Yanaweza akawa yanasababishwa na hali ya maisha yako, utu wako wa ndani, maisha yako ya nje, matamanio yako ya moyo. Unatamani ufike sehemu fulani lakini bado huoni mpenyo ule. Unatamani Bwana angetenda jambo lakini bado huoni ule mpenyo. Una ndoto ya kumiliki mataifa lakini bado huna chochote. Wakati mwingine hayo nayo yanaweza akawa mzigo kwenye maisha yetu. Wakati mwingine hayo nayo yanaweza akawa mateso kwenye maisha yetu. Lakini Yesu anakuambiaje? Anasema uniite siku ya mateso. Maana yake siku ile ambapo mambo yamekuelemea, masumbufu yamekuzonga, ukaniite siku hiyo. Alafu anasema nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa kumbe majibu ya Mungu kwenye maombi yetu, Bwana anapotenda, Bwana anapotuokoa, Bwana anapotusaidia, sisi mioyo yetu inamtukuza, mioyo yetu inamshangilia, kwa sababu ni Bwana anayetenda mambo mapya katika maisha yetu. Haleluya. Jambo la nne, Mungu anakufanyia jambo jipya. Mungu anakufanyia jambo jipya. Jua kabisa kwamba Bwana anaenda kukufanyia jambo jipya. Isaya 43 mstari wake wa 18 mpaka 19, na baada hapo naruka unaenda mstari wa 22 mpaka 26. Mungu anakufanyia jambo jipya. Isaya 43 18 hadi 19 na 22 mpaka 26. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Andiko hili linakufundisha kwa habari ya uponyaji wa hali yako ya maisha. Kuna watu wanaumizwa na hali kwa sababu ya kumbukumbu wasizotaka kuzifuta. Kwa hiyo kama yako mambo ya zamani, unasema niliomba sana na leo siombi tena, nimekata tamaa. Nataka nikwambie usikumbuke mambo ya kwanza. Bwana anasema atatenda jambo jipya na wewe utamtukuza. Kwa hiyo mambo ya kale yamepita. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Haleluya. Angalia mbele yako sawa sawa, simama hapo hapo ulipo, anza kupiga hatua kwenda mbele, usipige hatua kurudi nyuma kurekebisha. Hapana, yaliyopita yamepita, ya mbele ndio tunayotakiwa kuyaendea. Na anasema mtu yoyote anapokuwa ndani ya Kristo, ya kale yanapita, tazama anakuwa mapya. Na hapa anakuambia tena, usiyakumbuke ya kale, usiyakumbuke yaliyopita. Yeye Bwana atatenda jambo jipya na wewe utamtukuza kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Usikae kwenye msongo wa mawazo. Ndugu yangu mmoja akawa ananishuhudia tukiwa advance, alipata shida. Mimi nimesoma CBG ila nilikuwa nakaa darasa la PCB kipindi changu chote cha miaka miwili. Sasa yule mtu siku moja akadondoka, ametoka darasani tu akadondoka. Kimbizwa hospitali, yule mtu pima na kupima hakuna chochote. Lakini alipodondoka sasa akawa kama mtu ambaye yani hawezi chochote, hawezi kufanya chochote, hawezi kutembea, hawezi kuamka, hawezi chochote. Ikabidi arudishwe nyumbani kwao. Sasa amefika nyumbani kwao, uzuri alikuwa na urafiki sana kakake, alikuwa ni binti. Kakake wanayefuatana naye. Sasa wametafuta kila namna huyu dada kujua tatizo, pimo hospitali hakuna tatizo. Sasa siku moja kaka yake akambeba, akamtoa nje, akakaa naye, akamwambia mdogo wangu, hebu niambie shida ni nini? Tatizo ni nini? Maana kuongea ni shida. Yaani mtu hawezi hata kutoka kwenda kujisaidia. Yaani hawezi, yani hata hiyo nguvu ya kufanya hicho kitu hawezi. Sasa alipokuwa anamuuliza swali, kwa sababu yule wamelelewa na wifi yake. Amelelewa na wifi yake, maana yake mke wa kaka yake ndiye aliyemlea. Akasema kipindi nakaribia kwenda shule, dada yangu na ni wifi yangu aliniambia maneno magumu sana ambayo nimekaa nayo kwenye moyo wangu, imefika sehemu nimeshindwa kwa sababu ya maumivu nayoyapata kwa maneno yale.
Kwa baada ya hapo ndio siwezi, yani sielewi, yani sijui nifanye nini. Akamwambia msamee wifi yako kabisa. Naomba hapo hapo ulipo msamee, msamee. Usikumbuke yale aliyokuambia, usiyakumbuke. Hebu tamani kujua mema aliyotusaidia. Pale pale moyo wako ukapokea neno la kaka yake. Yule mtu akamsamee wifi yake, akachangamka na akainuka hapo na akarudi ndani, anapiga kelele, akaagiza chakula, akala chakula. Nataka nikwambie mambo mengine tunapitia na kutabika kwa sababu ya yale moyo umebeba. Moyo wako usibebe machungu, moyo wako usibebe maumivu, moyo wako usibebe taarifa mbaya. Moyo wako mbebe Bwana, moyo wako bebe kusudi lake, moyo wako bebe wema wake, moyo wako bebe huruma zake, moyo wako bebe pendo la Mungu. Umadhimishe Bwana, uwasamee waliokukosea. Hebu mpe Yesu makofi. Usikumbuke mambo ya nyuma, usikumbuke mambo ya nyuma. Mungu ana kitu anataka akakufanyie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasoma hapo 22 mpaka 26. Nataka nisome 26. Anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa kumbe Mungu kuna wakati ambapo anasubiri umkumbushe. Sasa unapokaa mbali na Mungu ukaanza kutembea, unaangalia watu wanakuonaje, wanasemaje, wanakusifuje, unaweza ukapoteza dira na mwelekeo. Bwana anakuambia siku zote moyo wako niandame, unikumbushe kwa habari ya mambo yako, na mimi nitakutokea, mimi nitakutetea, mimi nitakupa haki yako. Yamkini uko hapa na unalawama tele kwa Bwana, unasema Bwana ameniacha, unasema Bwana amenitelekeza, unasema Bwana amenitupa. Yeye anatujibu anasema yeye hamtupi mwanaye, yeye hamwachi mwanaye, yeye anakushika mpaka utimilifu wa dahari. Hayo unayopitia ni ya muda. Mwinulie yeye sifa, mwinulie yeye hoja zako, mwambie Bwana, nilikulilia mwaka wa kwanza sijaona majibu yangu, nimelia mwaka wa pili sijaona majibu yangu, nimelia mwaka wa tatu sijaona majibu yangu. Nataka haki yangu, nataka majawabu yangu, nataka kazi yangu, nataka mpenyo wa biashara, nataka mtaji, nataka mtoto, nataka mme, nataka mke. Huyo Bwana ukimuita kwa namna hiyo, anawahi anakupa matokeo, anawahi anakupa mema, anawahi anakupa majibu. Nataka moyo wako uende mbele zake kwa imani, uende mbele zake kwa imani, uende mbele zake kwa imani, na Bwana atakutendea. Na itafika sehemu utakuwa unasema huyu Bwana sijui nimpe nini, utakuwa unasema huyu Bwana sijui nimpe nini. Yeye Bwana akupenda, anataka kusaidie. Jambo la mwisho, msingi wa maombi yenye matokeo ni imani. Msingi wa maombi yenye matokeo ni imani. Kitabu cha Marko 11:23 na 24. Ili uwe na maombi yenye matokeo, shikilia kitu kinaitwa imani. Anasemaje? Anasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana asifiwe sana. Aminini lolote unaloenda kuomba katika wiki la maombi, amini ya kwamba unalipokea, nalo litakuwa la kwako. Lolote ulilonalo libebe, lipeleke Goligota. Goligota kuna majibu yako, Goligota kuna mpenyo wako, Goligota kuna baraka zako, Goligota kuna kila hali kugeuzwa ikawa ni hali ya kukufurahisha, ikawa ni hali ya kukupa amani. Yamkini uko hapo umeelemewa, na mwingine umechoka, umekata tamaa. Nataka nikwambie inawezekana kwa Bwana wa majeshi. Usijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa
Kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja yako ijulikane na Bwana katika safari ya maombi yetu. Haja yako ijulikane na Bwana. Kuna watu haja zao ziko mahakamani, kuna watu haja zao ziko polisi, kuna watu haja zao zipo kwa viongozi wa mtaa, kuna watu haja zao zipo kwa wazazi wao, kuna watu haja zao zipo kwa watoto wao, kuna watu haja zao zipo kwa wapenzi wao, kuna watu haja zao zipo kwa wenzi wa maisha, lakini wamemsahau Bwana. Nataka nikurudishe kwenye mstari, usijisumbue na jambo lolote. Yuko Bwana awezaye, yuko Bwana atatenda. Na tunaporudi kutoka safari ya maombi, kila mmoja anakuja na ushuhuda akisema, Bwana amenionekania katika mfungo wa matunda, niliomba kwa uaminifu, yeye Bwana amenijibu, yeye Bwana ametenda, yeye Bwana amenitokea. Bwana akutokee kwa jina la Yesu. Maombi yako yakalete majibu ya shida yako, maombi yako yakalete haja ya moyo wako, maombi yako yakakupe matokeo, maombi yako yakakulipie deni, maombi yako yakakurudishie heshima, maombi yako yakakupe ahadi zako kwa Bwana. Unaweza simama kwa miguu yako. Tuna Mungu asiyeshindwa, tuna Mungu aliye tayari kutenda. Anaangalia moyo wako, je, unayo imani ya kupokea? Anaangalia moyo wako, je, unayo imani ya kupokea? Hebu inamisha moyo wako mbele za Bwana. Inamisha kichwa chako mbele zake, tafakari maisha yako. Tunaenda kwenye maombi yenye matokeo, lakini je, uko tayari? Uko tayari kwa majibu ya maombi yako? Uko tayari kwa majibu ya maombi yako? Uko tayari kupokea majibu yako? Uko tayari kwenda kumwomba Bwana ili Bwana akupe matokeo kwenye maombi yako, ili Bwana akutane na haja yako kwenye maombi yako? Je, uko tayari? Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, tunapojiweka wakfu kwa maombi yajayo, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nionekanie, mwambie Bwana uwe pamoja nami katika maombi haya, nikauone wema wako, nikaone uweza wako. Hebu inua sauti yako kwa Bwana, nena mbele za Bwana, mwambie Bwana juu ya mahitaji yako, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akutoke, mwambie Bwana akutoke, mwambie Bwana akutoke, mwambie Bwana akuonekanie. Rekamandoro boshagataya. Baba, tunasogea kwako tena, tunatamani maombi haya ambayo tunakwenda kuyaanza yawe ni maombi yenye majibu, yawe ni maombi yenye matokeo, yawe ni maombi yenye mguso, yawe ni maombi ambayo tutauona wema wako, tutauona uweza wako, tutaona nguvu zako, tutaona mamlaka yako, tutaona kibali chako, tutaona huruma zako, tutaona rehema zako, tutaona neema yako, tutaona kibali chako, tutaona heshima yako katika maisha yetu. Wewe peke yako ndiye Baba, wewe peke yako ndiye Mungu wetu. Utushike kwa mkono wako, utushike kwa mapenzi yako, utushike kwa uwezo wako, utushike kwa nguvu zako, utushike kwa mamlaka yako iliyokuu. Rekamandoroboshegete. Haleluya. Hautahitaji kuwekewa mkono. Nataka ujitakase kwa maombi yajayo. Umwambie Bwana niko mahali hapa. Umwambie Bwana aende pamoja na wewe katika maombi tunayoelekea, katika maombi tunayoendea. Mkono mwema wa Bwana, mkono mwema wa Bwana ukawe juu yako, mkono mwema wa Bwana ukawe juu yako, mkono mwema wa Bwana uende pamoja na wewe. Mbele yako bahari ya Shamu ikakauke, mbele yako kuta za Yeriko zikadondoke, jua likasimame kwa jina la Yesu.
Vita yako ikakome katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakupe utele, Bwana akakupe amani, Bwana akakupe utulivu, Bwana akakupe maongezeko, Bwana akakupe haja ya moyo wako. Tunaenda kumlilia yeye aliyetuumba, aliyetuumba, aliyeruhusu mapito yetu, aliyeruhusu changamoto zetu, aliyeruhusu majaribu yetu. Yeye ni niko ambaye niko, hawezi kutuacha, hawezi kutuaibisha, hawezi kututupa, hawezi kututelekeza. Kama ndorobo shagatayo, ninakutabiria mema, ninakutabiria majibu yako, ninakutabiria amani yako, ninakutabiria mpenyo wako katika maombi haya. Bwana akakuvike taji ya utukufu katika maombi haya. Bwana akakukirimie neema, Bwana akakupe majibu yako, Bwana akakupe haja yako, Bwana akakupe.